Alqismu thani, qismu ya pili, kigawanyo cha pili ni alibadatu, zinaitwa alibadatu ghairu almahdha. Zingatia hiyo. Nazo ni hiya alaf'al wal aqwal allati laysat ibadat min asli mashru'iyyatiha, ni vitendo na kauli ambazo si ibada katika asli ya kuwekwa kwake, kwa maana haziwi ibada kwa mujarradi wa kutokea ile sura yake tu, lakini vinaweza kuwa ibada kwa sababu ya nia njema. Yani vitendo hivi au kauli hizi ambazo atazisema au atazitenda mwanadamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala zitabadilika kuwa ni ibada. Kama vile mfano, ayabia ash-shakhsu au yashtariya liyahsul ala mali liyataqawwa bihi ala ma'siyati Allah ta'ala. Mfano, mtu anauza, anafanya biashara, anauza, ananunua ili apate mali, mali ambayo anakusudia kupata nguvu kwa mali hiyo juu ya kumwasi Allah. Fanya biashara zake ili aendelee kumwasi Allah. Au anakunywa mtu, anakula, anakunywa ili apate nguvu ya kwenda kuiba. Itabadilika, itakuwa pale, itakuwa ni nini? Ni haramu, itakuwa maasi. Lakini amali hiyo hiyo anauza, ananunua, anafanya biashara ili apate mali impe nguvu kwenye kumwabudu Allah, atakuwa anachokifanya ni ibada, lakini sio ibada tu mahdha, mpaka awe na nia ya kufanya kwa ajili ya nani? Ya Allah jalla wa ala. Kwa hiyo matendo haya ambayo ni ya mubahat, asili yake ni mambo ya mubaha yaliyohalalishwa, yana njia tatu. Njia ya kwanza, unaweza ukayafanya kwa nia njema, kwa sababu ile nia yako njema ikawa ni ibada, ni qurba, taa, tataqarrabu biha ila maulak, ikawa wewe unajikurubisha kwa taa hiyo kwa Mola wako, inakuwa ni ibada, lakini ghairu almahdha. Au unaweza ukaitumia amali hiyo hiyo mubaha ili upate nguvu ya kufanya maasi, ili itabadilika sasa, itakuwa ni haram kwa sababu ile nia yako, lakini hukukusudia la hadhihi wala hadhihi, hukuwa na nia njema wala wewe watafuta mali tu ili upate kutengeneza dunia yako, wauza, wanunua, ili ujenge nyumba, ujenge, ununue magari mazuri, tamataa katika maisha ya dunia. Lakini pengine labda sehemu kidogo hii mtatoa au hii mtasaidia, lakini mimi mwenyewe najiekezea katika dunia yangu, mimi na watoto wangu na wajukuu zangu mathalan. Nia yako ni hiyo tu, huambii kwamba ni dhambi wala huambii kwamba ni taa, tabaki hivyo hivyo kwa sababu ni mubaha. Lakini hilo hilo unaweza kulibadilisha likawa ibada. Kwa hiyo ikiwa ibada inakuwa ni ghairu almahdha, au wewe unasoma mathalan elimu ambayo ni mubaha kama vile udaktari au uhandisi ili upate kazi, kisha ukishapata kazi itegemee sasa nia yako. Nia yako ni nini? Ikiwa ni nzuri inaambiwa ni ibada ghairu mahdha, ikiwa ni mbaya itakuwa ni maasi. Na ikiwa haiko huku wala huku, watafuta dunia yako ili uendelee na mambo yako ya kilimwengu uweze kuishi, haitakuwa huku wala huku, ni mubaha kama kawaida. Kwa hiyo amali hizi zote ambazo zinabadilika, zinaweza kubadilika kwenda kwenye maasi au kwenye taa au zikabaki katika ibaha, basi hizo zinaambiwa ni katika, ikienda katika taa itakuwa ni ibada ghairu mahdha. Itaingia katika al-ibada ghairu al-mahdha Kutekeleza mambo ya wajibu au kutekeleza mambo yaliyosuniwa. Fi'lu alwajibati walmandubati allati laysat fi al-asl min al-ibadat, kuyatenda mambo ya wajibu ya lazima au kuyatenda mambo yaliyohimizwa na kusuniwa ambayo si katika asli ya ibada. Mfano wa hilo ni an-nafaqatu ala an-nafs, mtu kuitolea matumizi ya nafsi yake. Hii ni pesa yangu kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya mavazi, kwa ajili ya makazi au malazi, vitu kama hivyo, matibabu. Ukafanya ukaweka nafaka kwa ajili ya nafsi yako, au ukatoa matumizi na posho kwa ajili ya ahli zako na mke wako, mke na watoto, kwamba haya matumizi yenu ni wajibu kufanya vile, lakini sio ibadatu mahdha, sio ibadatu mahdha, ni ibadatu ghairu almahdha. Sawa. Hivyo hivyo kuwakirimu wageni, kuwatenda wema wazazi. Muislamu atakapofanya mambo haya lazima kwa ajili ya kutafuta wajihi wa Allah na radhi zake, akatoa kuilisha nafsi yake na matumizi ya nafsi yake kwa nia ya kupata nguvu juu ya taa, itakuwa ni ibadatu ghairu mahdha, atapata thawabu kwa hili. Kwa nini wala sasa hivi? Kwa sababu nipate nguvu baadaye nihifadhi Qur'an, ili baadaye nihifadhi hadithi, ili nipate nguvu ya kuweza kusoma ilmu, ili nipate nguvu ya kufanya taa fulani. Kule kula kwako na yale matumizi yako uliyotoa yale ni ibada, lakini ghairu mahdha. Ni wajibu kuwapa familia yako matumizi. Ukiweka nia kama itakavyosoma katika hadithi, nia ukiiweka nzuri kabisa, kama Mtume swalla salam alivyomwambia Saad, walasta tunfiqu nafaqatan, kisha akasema tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma tad'uhu fi fi imra'atik. Alhadith muttafaqun alayh. Hukuwa wewe unatoa posho yoyote ukawa unataka kwa posho hiyo wajihi wa Allah, isipokuwa utalipwa juu yake mpaka kile unachokiweka katika kinywa cha mke wako. Lakini mtu mwingine anaweza kufanya hivyo akaona atekeleza wajibu, wala hata la yabtaghi bidhalika wajha Allah, afanya tu hapati thawabu, sio taa, ni mubaha. Lakini kama afanya hivyo kwa kusudia maasi pia atapata dhambi. Hivyo hivyo katika maamali nyingine, mtu anaweza kuoa. Kuoa ni ibada ghairu almahdha. Pengine aoa kwa kukusudia ifafu nafs, kuichunga nafsi yake asiingie katika fawahish, wattibaa li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili ya kufuata sunna na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yujar alayhi, huyo atapata ujira. Lakini mwingine aoa kwa sababu watu waoa, watu wote bwana wameoa bwana, bado mimi tu, nitaonekana vipi mimi mpaka umri huu sijaoa, watu watanionaje mimi? Basi aoa kwa sababu watu watamuonaje, au ada ya kwao kwamba akishafika umri huu aoe. Lakini suala la kwamba kuna sunna haimkliki katika akili yake, haiko, haijamgusa yeye, afanya tu. Kwa nini umeoa bwana? Wajua kwetu sisi kawaida yetu tukishafika umri huu twaoa. Aha, kumbe ni ada kwao. Lakini pia akikusudia idrar, kudhuru au kufanya jambo la kimaasi kwa kule kuoa, atapata dhambi. Tumefahamu? Na kisa cha ashabu al-ghari al-thalatha ni maarufu. Yale yote waliyoyataja yalikuwa ni katika, au baadhi yao waliyotaja yalikuwa ni katika al-ibada ghairu al-mahdha. Tumeelewana? Haya, sasa tumeshafahamu kwamba kuna ibada inaitwa mahdha na ghairu mahdha. Tufahamu kitu kingine muhimu sana. Hizi ibada Hasa al-ibadatu al-mahdha, ibada zilizotakasika ambazo bimujarradi wuqu'i suratiha, kwa mujarradi wa kutokea ile sura yake tu, takunu ibada, zinakuwa ni ibada. Ibada za aina hiyo zinagawanyika katika sehemu mbili, itakuwa al-ibada tunasema kwa ifradi au kwa jamu, al-ibadatu al-mutlaqa, na kuna al-ibadatu al-muqayyada, au al-ibadatu al-mutlaqa wal-ibadatu al-muqayyada. Ibada iliyofunguliwa, iliyoachwa, ambayo haikufungwa, na kuna ibada ambayo imefungwa. Yaani katika hizi ibada kuna ibada iliyofunguliwa bila ya kuwekewa mtindo maalum, hakuna kaifia wala haia maalum. Imefunguliwa haikuwekewa wakati maalum, au imefunguliwa haikuwekewa idadi maalum, au imefunguliwa haikuwekwa sehemu maalum kwamba ifanyike mahali fulani ibada hiyo ndio itakuwa imetimia. Hiyo inaitwa al-ibadatu mutlaqa. Nitaielezea hiyo baada ya kuelezea aina ya pili. Alafu kuna ibada iliyofungwa ambayo ni al-muqayyada. Ibada iliyofungwa kwa maana ni ibada imefungwa kwa mtindo maalum, imewekewa kaifia maalum katika kuitekeleza. Ili huo umeitekeleza ni lazima ufanye hivi kwa mtindo huu, kwa utaratibu huu. Au imewekewa wakati maalum ili isihi, basi ni lazima uifanye katika wakati huu. Alhajju ashhurun ma'lumat, ikawekwa katika wakati maalum. Hija iko katika miezi maalum, huwezi kwenda hija mwezi wa Safar ukaihirimia hija, haiwezekani kwa sababu imewekwa katika wakati maalum. Huwezi kuswalia dhuhuri sasa hivi baada ya maghrib, kwa sababu kila kitu kimewekwa hili jambo, kwa sababu ibada hizi zimewekewa wakati maalum, au inakuwa imewekewa idadi maalum kwamba hapa watakiwa ufanye mara kadhaa. Kama ni rakaa basi uswali rakaa kwa idadi kadhaa, kama ni kusujudu basi usujudi mara kadhaa, kama ni rukuu basi rukuu zake ni mara kadhaa, kama ni dhikri, kama ni tasbihi au tahmid basi ni mara kadhaa. Tumefahamu? Hiyo imefungwa kwa idadi, na kuna ambazo zimefungwa kwa sehemu maalum kwamba ibada hii ni ibada hii, ukiifanya kisha kwa ibada, lakini ibada hii ikafanyike kwenye Al-Kaaba kama tawafu mathalan. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo itaitwa ni ibada mahdha, lakini ni muqayyada, imefungwa. Kwa hiyo ibada ima itakuwa ni amma mutlaqa, yani imefunguliwa amma, kama vile alhathu ala mutlaq salati al-layl, kuhimizwa juu ya mutlaq wa kuswali usiku. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kwa hiyo kusimama usiku kuswali, aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Na ahadithi nyingi zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhimiza mutlaq salati al-layl, mutlaq, kwamba mtu atakiwa usimame usiku uswali. Hiyo swala ya usiku kama imewekewa utaratibu maalum na ikawekewa idadi maalum itakuwa ni muqayyada. Kama haikuwekewa, kwa mfano kuna swala za usiku zimewekewa utaratibu, mfano katika swala hizo ni witri, neno utakapokwenda, lakini mwisho itabidi uishie moja tu, sawa? Ndio utaratibu uliowekwa. Lakini mfano rakaa mbili mbili za usiku Usome sura gani baada ya kusoma Fatiha? Pale tunazingatia kwamba hii ni mutlaq. Lakini suala jingine la msingi la kufahamu, je, swala ya usiku imefungwa kwa idadi maalumu? Wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya kauli mbili. Kuna wanaosema kwamba swala za usiku zimefungwa kwa idadi maalumu, nayo ni ile idadi aliyoiswali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi ile ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba haikuwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku katika Ramadhani isiyokuwa Ramadhani zaidi ya rakaa 11. Kwa hiyo unaona kwamba idadi mwisho rakaa 11. Ukiswali tarawih mwisho rakaa 11. Ukiswali swala nyingine swali utakaposwali lakini mwisho rakaa 11. Hiyo ni pamoja na witri. Sawa? Rakaa 8 na rakaa 3 za witri. Kuna wengine wamesimama hapo hapo. Wengine wanaona hapana, Mtume swalla salam amefanya vile kuonyesha jawazi, lakini mlango umefunguliwa kwa sababu salatu llaili ni mutlaqa, salatu llaili mathna mathna, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili, swali rakaa mbili mbili mbili, hata ukiswali rakaa 1000. Wako katika wanawachuoni waliokuwa na msimamo huo. Tumeelewana? Hapa si mjadala kuelezea swala tarawih rakaa ngapi na inakuwaje, je rakaa 20, rakaa 8, sizungumzie jambo hilo. Lakini nataka kusema tu hivyo kwa sababu kuna baadhi ya watu ukiwaambia lakini hili jambo bwana, hili jambo la ibada, mbona nyinyi mlifanya tofauti? Mbona watu walikuwa wakiswali tarawehe rakaa mpaka 36? Mbona wengine wanaswali rakaa 20, wengine rakaa ngapi? Na hii nayo ni bid'a. Mtu anauliza hapa ingii masala ya bid'a. Hapa kinachozungumzwa mfano kama sasa hivi kwamba huko Saudia kwenyewe bwana, Makka na Madina watu waswali rakaa 20. Nikutudanganya hapa bwana, na nyinyi mmesoma huko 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 mlikosoma kwa mashehe zenu huko, watu waswali rakaa 20 huko, mkija huko mtuletea tabu tu bwana. Ha, kama ile sasa, kama sitafanya bid'a, ile bid'a basi. Pale inakusudiwa kufanya taajiz, washinda watu, lakini kinachokusudiwa pale, je, tunachokizungumza, je, msimamo ulivyo, hawa wanaona rakaa 20 au zaidi ya rakaa 11 kuswali katika mwezi wa Ramadhani isiyokuwa Ramadhani ni ibada muqayyada kwa idadi au ni mutlaqa? Wale wanaona mutlaqa jaiz wao kufanya hivyo, pamoja na kwamba wengine wanaona kwamba hapana, si mutlaqa, ni muqayyada kwa ushahidi. Kwa hiyo pale baina ya kauli rajih na marjuh hakuna masala ya bid'a na sunna. Lakini sasa wewe unaiswali rakaa 20, ziswali taratibu basi, taratibu. Kama una haraka sio swali kidogo, swali kidogo, kwa sababu una haraka utakwenda kuangalia mpira, utakwenda kuangalia misalsalati ya Kituruki huko, wachelewa sasa. Ushanunua kingamuzi chako cha Azam, utakaangalie sasa, wachelewa sasa, imamu arefusha kweli kweli, itakuwaje bwana sasa? Sawa, utakwenda kucheza draft, kucheza kamari, watu wana mambo chungu mzima ndani hiyo Ramadhani. Utakucheza karata, utaka kuwa swali basi kidogo, tuliacha jambo hili. Kwa hiyo suala liko katika baina ya je, ni mutlaqa au ni muqayyad, khilaf. Kama ikiingia khilafu ambayo ni mu'tabar kwa wanawachuoni tangu hapo zamani, ni jambo kuna tasamuhi ndani yake, lakini alhujjatu fil athar siku zote inakuwa namna hiyo. Masala ya tabidii kwamba huyu ni mubtadi ghairu mubtadi, yani masala mengine ni fiqhi pana kabisa ya khilafu, inahitaji kuwekewa darsa maalum katika mambo haya. Inshallah tutajitahidi kufanya hivyo siku nyingine. Kwa hiyo kuhimiza mutlaq wa swala, hasa swala za usiku, au mutlaq saumi, mutlaq wa saumu, kufunga, imehimizwa tuwafunge tu saumu za sunna, ha? Au kuhimiza al-ikthar min adh-dhikri, kukithirisha kuleta dhikri. Jambo hili linatosha kuthibiti kwake kwa nasi ambayo ni am.
Lakini sasa itakapokuja kuelezea fadhila ya swala maalum au fadhila ya kuswali katika wakati maalum au kuswali mahali maalum au kufunga somo maalum fulani katika wiki fulani au katika mwezi au katika mwaka, au kuelezea fadhila za dhikri fulani muayyan kwa wakati fulani au kwa idadi fulani, hili halitatosha katika kuthibiti kwake nasi am. Hapana budi, lazima ipatikane dalili ambayo ni khas muayyan, maadamu ni ibada, ibada mahdha. Hapa nataka mnielewe vizuri kabisa, nitajitahidi hapa kufafanua. Tushasema kwamba hii ni ibada. Tuchukue ibada kama swala, na ibada ya pili kama saumu, na ibada ya tatu kama dhikrullah, kuswali, kufunga, kumdhukuru Allah. Hizi ni ibadat mahdha au ghairu mahdha? Ni al-ibadatu al-mahdha. Sawa. Kwa nini al-ibadatu al-mahdha? Tutakwenda kwa lugha hii kwa sababu tushafafanua nini maana al-ibadatu al-mahdha. Ni ile ibada ambayo ule mweko wake tu ukitokea tu, hii ni ibada. Uswali ni ibada. Sasa ukiswali kwa ikhlasi, huna ikhlas, waabudu lakini pengine wapata dhambi, au waabudu lakini hupati thawabu, au thawabu zako ni kidogo, tegemea na nia yako na ikhlasi yako na namna unavyoitekeleza ibada hii, lakini ni ibada. Sawa. Sasa ibada kama hizi ambazo ni ibadatu mahdha, kama imehimizwa watu wakithirishe kuswali usiku, au wamehimizwa watu wafunge, zimekuja mahimizo watu kukithirisha kufunga, au yamekuja mahimizo ya watu kumdhukuru Allah. Nadhani hilo linafahamika kwenye kitabu cha Allah. Nususu juu ya mambo haya zimekuwa ni nyingi kwa ujumla. Ukiacha swala tano za kila siku mchana na usiku, ukiacha saumu za faradhi kama saumu ya Ramadhani na an-nawafil kama zinavyofahamika, siku min Shawwal, al-ithnain wal-khamis na mfano haya, ayyamul bidh na mfano wa siku kama hizo katika kufunga, Ashura, saumu yaumi Arafa. Ukiacha saumu hizo, suna ni nyingine ambazo ni mutlaka. Hivyo hivyo katika adhkari, adhkari zile ambazo zinapatikana, ziko ambazo zimeainishwa mahali fulani kwamba unatakiwa useme kitu fulani, kama dhikri ya kuingia msikitini, kutoka, adhkari za kwenda ndani ya swala, adhkari za baada ya swala za faradhi, sawa, adhkari za kuingia chooni na kutoka, adhkari za kula chakula wakati wa kula, kuanza kula na baada ya kumaliza kula na nyinginezo. Adhkari ambazo ni mutlaka, zimekuja nususi kuhimiza. Ibada kama hizi utakapoamua kuzifunga kwa wakati, kwa mfano ukaamua mimi nafunga siku ya Jumatano, kila ikifika Jumatano mimi nafunga, nanielewa? Kila ikifika Jumatano mimi nafunga, au kila ikifika tarehe 7 ya mwanzo wa mwezi, yani katika mwezi wa Kiislamu tarehe 7 nafunga, au kila unapopinduka mwaka mpya wa Kiislamu nafunga, au nitaswali rakaa 2, au nitaswali rakaa 12. Kila ukifika mwezi wa Shaabani nitaswali mathalan swala rakaa kadhaa. Naeleweka? Kila ukifika wakati fulani na mahali fulani mtasoma uradi fulani, uradi kadhaa, mara kadhaa. Kwa mfano mtu akasema kila usiku wa Alhamisi mimi nitasoma, yani usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa mimi nitasoma as-salatu an-nariya, Kuna swala inaitwa salatu nariya, wanainasibisha kwamba swala hiyo mwenyewe alianzisha hasa ni Ahmad ar-Rifai as-Sufi. Nasema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Sasa wasema mimi nitaisoma salatu naria hii mara 1000 katika usiku wa Alhamis, usiku wa Ijumaa au usiku wa Alhamis, kwa maana Jumatano kuamkia Alhamis, kwa sababu wenyewe wana idadi zao. Ukiisoma mara 100 katika usiku, usema ukitaka kuonana na Mtume swalla salam, soma mara 100. Sio unataka kumuona Mtume, hujawahi kumuona? Wewe Muislamu wa vipi? Hujawahi kumuona Mtume swalla salam hata siku moja? Basi ukitaka kumuona bana, soma salatu naria mara 100. Msije mkaona kwamba ni kama ni maskhara, labda wataniwa watu. Iko katika kitabu Khazinatul Asrar cha Said Muhammad Haqi An-Nazili kwenye Miftahul Kanz al-Muhit. Si salatu ala nabii dhikri na yuradi wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam si ibada, ni ibada mutlaqa. Sasa kuifunga kwa idadi na kwa siku na kwa matamko, umeeleweka hapo? Ukifanya hivyo utaambiwa aina dalilu, aina ad-dalilu, ay ad-dalilu aina, iko wapi dalili? Kwa nini? Kwa sababu hii ni al-ibadatu al-mahdha. Ibadatu al-mahdha tena ni mutlaqa, imekuja watu kuhimizwa kusoma, yani kuswali, imekuja kuhimiza watu kufunga mathalan, wamekuja watu kuhimiza kufunga sunna au kuswali sunna, imekuja kuhimiza watu kumkithirisha kumdhukuru Allah, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allah dhikran kathira. Sasa wewe wataka kwamba katika kutekeleza amri hiyo ya udhkurullaha dhikran kathira, umeona kwamba siku fulani katika mwezi fulani mkusanyike mseme maneno fulani mara 1000 mfano. Hii kuhusisha na wakati huu kumetoka wapi? Hii sasa ndio kunahitaji dalili sasa, na hapo ndipo panapoingia bid'a sasa. Sasa yule anayekataza akasema jamani, hapana, hili jambo sio sawa, hii ni bid'a. Mnatakiwa muelewane kwanza, bid'a ni ipi? Sije ukasema Allahu musta'an, mpaka kuswali pia bid'a, ukaanza kuhamaki, utaka kukusanya watu sasa, nataka kumkusanyia jamani, hebu ah, swala leo imekuwa bid'a, saumu pia leo imekuwa bid'a, watu wamekuwa wabaya kabisa. Uradi kumdhukuru Allah ni bid'a. Kwani Allah hajasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira? Ukataja aya, hadithi, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, kama ni saumu, wasaimina wasaimat. Vipi jamani, watu wanakwenda wapi siku hizi? Basi ukaleta maneno mengi. Hapana. Ndio maana Sa'id bin Musayyib rahimahullahu ta'ala, sayyid min saadati tabi'in, mmoja katika wanafunzi wakubwa kabisa katika wanafunzi wa masahaba. Huyu mashekhe wake jullu mashaikhihi min as-sahaba, wengi katika mashekhe wake ni masahaba, au karibu wote mashekhe zake ni masahaba. Siku moja alijiwa na mtu akamuona kwenye nyumba yake kabla ya swala ya alfajiri, yani kabla ya kwenda msikitini, baada ya kuwa imeingia alfajiri na kabla ya swala ya alfajiri haijakimiwa. Si sunna, inakuwa ni sunna mtu kuswali rakaa mbili za kablia.
Bwana huyu yeye akawa anazitiririsha rakaa, kaswali rakaa mbili kamaliza, asimama tena rakaa mbili tena zirefusha refusha. Na sunna ni kuzifanyia kwa ufupi, na mpaka aya zake za kusoma au sunna zake zimeainishwa. Sunna ya qablia ya alfajri ambayo ni khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Rakaa mbili hizi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akisoma katika raka ya kwanza baada ya surati al-Fatiha kusoma suratu al-Kafirun. Raka ya pili baada al-Fatiha usoma suratu al-Ikhlas, au siku nyingine uisoma aya katika Baqara na aya katika Ala Imran. Basi sasa huyu bwana akawa anaziswali, anaziteremsha, kaswali raka mbili kamaliza, toa salamu, asimama tena. Akamwambia, wewe baba wewe acha. Akamuuliza yule bwana, akamuuliza swali kama wanavyouliza watu hivi leo, ayuadhibuni Allahu ala salah, hivi kweli Allah ataniadhibu mimi kwa sababu ya kuswali? Hebu liangalie ile swali kwa kimtego. Allah ataniadhibu mimi kwa sababu na swali? Ah, wewe utajibu nini? Ah, basi nisamee, wewe endelea tu. Shubha hiyo imekaa vibaya kabisa. Ayuadhibuni Allahu ala salah, je, Allah ataniadhibu mimi kwa kuswali? Akamwambia la, walakin ala khilafi sunna. Akamwambia hapana, hutaadhibiwa kwa sababu ya kuswali, wewe utaadhibiwa kwa sababu ya kwenda kinyume na sunna. Hii ni ibada mahdha muqayyada. Wakati huu ni kufanya ibada mahdha ambayo ni muqayyada, kuswali rakaa mbili. Wewe utuletea rakaa 6 8, umetoa wapi? Umefahamu? Ndiyo maana kwa sababu ni ibadatu mahdha. Siku ile sahaba Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, katika masahaba wakubwa kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku ile yuko nyumbani kwake, anataka kwenda msikitini kwa ajili ya salatu al-fajr. Baadhi ya wanafunzi wake wakawa wamekusanyika nyumbani kwake, wanamsubiri shekhe wao na mkubwa wao atoke ili waongozane naye kwenda msikitini. Mara akatokea Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah ibn Qais radiyallahu anhu, sahaba mwingine mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akawauliza wale wanafunzi, bado hajatoka? Akasema bado. Akamwambia bado. Akasubiri na yeye. Mara akatoka Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Alipotoka Abu Musa al-Ash'ari akamuelezea kwamba huko msikitini kuna jambo. Haya, jambo gani niambie? Akamwambia, in ishta fasatarahu, ukiishi Allah akikupa umri utaliona, usio na haraka, wewe twende tu msikitini. Basi wakaenda msikitini, wakawakuta watu msikitini wamekaa vikundi vikundi. Katika kila kikundi kimoja pana mkubwa wao pale, kiongozi wao, na wana mawe ambao wanayatumia mawe hayo kwa ajili ya kuhisabia tasbihi zao na tahmidi zao na tahlili zao. Wana mawe yao. Mmoja wao anawaambia, halilullaha mi'ata marra, semeni la ilaha illa Allah, muhalilini Allah mara 100. Unaanza la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Zikitimia mara 100 anasema kabirullaha mi'ata marra, semeni Allahu akbar mara 100. Hivyo hivyo, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka zikifika 100 Sabihu Allah mi'ata marra, msabihini Allah mara 100. Sasa alipowaona wale watu wanaofanya, bila shaka at-tahlilu wat-tahmidu wat-tasbihu ibadatu mahdha, tena mutlaqa katika sehemu hiyo, bila shaka ni ibada. Ikitokea tu kana hii ni ibada. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah hakuacha kwamba watu wenyewe wamekusanyika, sio kwamba wacheza draft pale au wamekusanyika labda wafanye jambo baya, wasengenya. Wanachokifanya wao ni kumdhukuru Allah jalla wa ala, tena katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuacha, akawaambiaje? Ya ummata Muhammadin ma asra'a halakatakum, enyi umma wa Muhammad, si haraka iliyoje hiyo ya kuangamia kwenu. Kisha akataja baadhi ya athari na vitu ambavyo vinamhusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vinavyoishiria kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufa zamani. Akaeleza kwamba hadhihi thiyabuhu lam tabla wa hadhihi aniyatuhu lam tuksar, hizi nguo zake bado hazijaoza na hivi vyombo vyake havijavunjwa. Wa haulai sahabatu rasuli sallallahu alaihi wasallam mutawafirun, na hao ni masahaba wa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam bado wapo kwa wingi. Masahaba wapo, hawajakufa. Ma asraa halakatakum, ni wepesi, ni haraka iliyoje kwenu nyinyi ya kuangamia. Mbona mmeingia katika maangamivu haraka haraka namna hiyo? Sawa. Wakamwambiaje? Wakamwambia, ya Aba Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, sisi hatukukusudia isipokuwa khairi. Ya Aba Abdurrahman, hasa na'uddu bihi at-takbira wat-tahlila wat-tasbiha, sema haya ni mawe tu. Kisa kiko hivi, aliwaambia ma hadha alladhi arakum tasna'un, ni kitu gani hiki ambacho naona mnakifanya? Qalu ya Aba Abdurrahman, wakamwambia ewe Abu Abdurrahman. Abu Abdurrahman ni Abdullah bin Mas'ud. Hasa haya ni mawe, na'uddu bihi at-takbira wat-tahlila wat-tasbih, vijiwe hivi tunahesabia sisi takbira na tahlili na tasbih. Faqala fa'uddu sayi'atikum, hisabuni madhambi yenu, makosa yenu. Fa ana dhamin alla yadhi'a min hasanatikum shay, mimi ni mwenye kudhamini wakafili nyinyi kutopotea katika mema yenu kitu chochote. Waiha, na wahurumieni nyinyi na kuoneeni huruma. Ya ummata Muhammadin ma asra'a halakatakum, enyi umma wa Muhammad, si haraka iliyoje hiyo ya kuangamia kwenu. Anastaajabu. Haulai sahabatu nabiyikum sallallahu alaihi wasallam mutawafirun, hawa masahaba wa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam ni wenye kupatikana kwa wingi. Wa hadhihi thiyabuhu lam tabla, na hizi nguo zake hazijachakaa. Wa aniyatuhu lam tuksar, na vyombo vyake havijavunjwa. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mkono wake, innakum la ala millatin ahda min millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au muftatihu babi dhalala. Na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mkono wake, hakika nyinyi mtakuwa mko juu ya mila na utaratibu uliokuwa mwongofu zaidi kuliko utaratibu na mila ya Muhammad, au nyinyi ni wenye kufungua mlango wa upotevu. Moja mawili, nyinyi mtakuwa mmeongoka zaidi kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au nyinyi mtakuwa mmefungua mlango wa upotevu. Maneno haya yanayozungumza ni sahaba Abdullah ibn Mas'ud. Qalu ya Aba Abdurrahman, wakasema ewe Abu Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, hatukukusudia isipokuwa khair. Ma aradna illa alkhaira, hatukukusudia isipokuwa khairi sisi. Hii ni khairi na tumekusudia kutenda khairi sisi. Qala wa kam min muridin lilkhairin lan yusibahu, sema watu wangapi bwana wanakusudia khairi lakini hawataipata.